Kuna sintofahamu, wengine wanasema LEILA umemkataza kabisa kuimba, kushiriki kuimba, lakini wengine wanasema umemruhusu vile mwenyewe ajinani taratibu ili arudi kwako kwa sababu anakiona. Kipi ni kipi?
Mimi ili swala la mke wangu nilikuwa nalisema sana. Unajua watu nilichokuwa nakigundua kwamba watu wanataka relation yetu ya mimi na LEILA iwe katika mtandao kama ile iliyokuwa watu wengine, na katika istiqama ya dini hakuna hichi kitu katika dini.
Mm. Mm. Mm.
Mambo ya mitume tu ndio yaliyowekwa wazi,
Mm.
kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo kiigizo chetu. Sasa utamuigizaje? Sasa mimi nitakuwa kiigizo cha nani wakati mtume ndo kiigizo chetu na mitume ndo kiigizo chetu?
Ndio. Mm.
Sawa.
Mm.
Mimi nilichozungumza na mke wangu kitabaki mimi na mke wangu.
Basi.
Sitaki kwanza, kuna vitu vingine naweza nikazungumza neno, I'm not sure kama nitamuumiza, sio?
Mm. Ndio.
Naweza nikazungumza neno. Unajua dini haiko kwenye jazba. Dini ni nasaha, dini ni utulivu, dini ni fikra.
Mm. Mm.
Mitume ndio walikuwa tunatakiwa tuwafuate, sio watu baki. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa nikazungumza tu maneno oh, manake kama nimemkataza.
Mm.
Unajua kuna kumkataza
Mm. Na kumpa njia.
na kumwambia kwamba vipi mke wangu, eh?
Mm. Mm.
Sasa leo mimi mke wangu yule, au sio bwana, kuna jambo tunatakiwa tuzungumze, tunazungumza na mke wangu. Kwa hiyo vipi na vipi. Zamani ilikuwa unajua kipindi kile cha mwanzo mwanzo watu wengi walikuwa wanamuona LEILA anaimba na hivi. Nadhani si sawa kwamba wao kujaji tu mapema.
Mm. Ndio. Na sasa hivi
Wameona maposters, wanaona hiki. Sasa kwanza wanatakiwa tulie. Unajua kila kitu kinatakiwa kina taratibu.
kinaenda taratibu.
Taratibu.
Mm.
Otherwise sisi tumeambiwa wanawake ni kama ubavu. Kwa hiyo tunapotakiwa kuwanyoosha tutumie hikma, utaratibu.
Mm.
Yaani unainyoosha taratibu.
Sasa unaivunja.
Ukitumia nguvu utavunja.
Mm. Ndio, na yeye mwenyewe kashaelekea.
Na ndo utaratibu.
Mm.
Mimi mke wangu sasa hivi tunasali jamaa.
Ndio.
Sasa huoni, na mimi nataka sala ndo imkataze yeye, sio mimi.
Ndio, sio yeye ndio.
Umeona?
Na juzi kuna mtu alikuwa anamhitaji sehemu akasema
Sasa hayo ni yenu nyinyi, mimi sijui.
Yaani taratibu, taratibu, yani unamuona anapunguza na yeye mwenyewe.
Mimi sijui. Kwa hiyo tunatakiwa
Zamani ilikuwa, lakini sasa hivi anasema subiri nitaongea na mume wangu kwanza nione itakavyokuwa. Yaani yeye mwenyewe naona anaanza kukataa taratibu.
Kwa sasa umeona kazi. Sasa kwa nini mimi nitumie nguvu?
Na ndio nilichokiona, na mwenyewe alisema hivyo hivyo, akasema mume wangu.
Umeona kazi? Yeye mwenyewe atafika pahali atasema sasa naona haya.
Mm.
Kwa sababu ili anifanye mimi niwe mtu katika watu, lazima niunge mkono.
Ndio.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi kilichokuwa kinaniuma, hata mke wangu marehemu Chiku aliwahi kidogo.
Mm.
Aliwahi sana, yani ile kwamba yani aliwahi kukimbilia, yani kunifuata, alikimbilia haraka sana.
Mm. Mm. Akaanza kuswali.
Kuswali wake zangu walikuwa wanaswali mimi.
Wanaswali wote. Mm.
Wake zangu walikuwa wanaswali kama what?
Wote walikuwa wanaswali tu ndani.
Wanaswali wote. Lakini ndio swala za wanawake tena.
Ndio, najua.
Ikiwa tena ndio siku zimefika zile tena zinaongezwa siku zao. Mashaallah. Lakini tukawa tunaswali. Kwa hiyo ile kukaa kusimama vizuri kwenye dini sasa ndio ilikuwa bado hatujasimama.
Mm. Mm. Ndio tulikuwa tuna
Sasa kwa sababu natakiwa mimi ndo nisimame. Sasa mimi nikisha kusimama na watoto watasimama na wake zetu watasimama na mengine, sisi ndio tunatakiwa kwanza tusimame. Unaweza ukawa wewe umesimama, una dini, una hivi, lakini hujasimama, hujakuwa na istiqama kwamba mimi natakiwa nisimame hivi kwenye dini. Wangapi mashehe wake zao, wajukuu zao wanakaa kinyumba na watu?
Mm. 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 Mm.
Yale ndo makosa. Ushaona?
Ndio.
Mimi nilikuwa natafuta riziki kwa kuimba.
Mm.
Mimi ndio nilomkamata mkono LEILA kumuingiza kwenye tarabu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndio nitamkamata mkono taratibu atarudi.
Kumtoa.
Lakini mimi nilivyomleta sikumwambia njoo tu.
Mm.
Taratibu.
Ulimfundisha na utamfundisha tena taratibu.
Taratibu hivi hivi hivi. Kwa hiyo sasa hivi natakiwa pia nitumie utaratibu ule ule.
Mm.
Nende nao vizuri. Na ndio hikma. Msikubali kukaa na wake zenu kama wewe mimi nimeelewa. Maanake kuna kuacha.
Mm.
Kuna kuacha na kukatazwa kuwa.
Kulazimishwa kuacha.
Mm.
Unaweza ukamlazimisha kumwacha, kuacha, alafu ukapata tabu wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini mimi naona mambo sasa hivi tunavyokwenda alhamdulillah.
Yanaenda vizuri.
Mimi sijaagwa hapa sasa hivi kama tunapiga show nikalala peke yangu.
Mm. Mm.
Mimi kimya. Sasa ndio maana naambia mmemuona, ndio maana nauliza. Kuanzia Januari mpaka leo nionyeshe hapo ulipomuona anaimba.
Mm.
Ehe.
Ndiyo, yeye mwenyewe naona yanamshinda.
Nimemwambia hivyo. Umeona? Mwenyewe anafanya taratibu, huna haja ya kumlazimisha. Kwa nini nimlazimisha?
Mm.
Yeye ikifika siku ataniambia mume wangu, sasa nimeacha, waambie watu nimeacha. Na mimi nitamwambia sina haja ya kuambia.
Ndiyo, wataona.
Wache tu. Haya, hii ni manake wanasema jawabu ya safihi skuti.
Mm.
Kwa hiyo sina haja mimi kusema manake huyo mkeo utamwambia, ukiposti tutamba namwambia na mkeo. Namwambia inshallah.
Ndiyo,
Ukiposti kitu tutaambia na mkeo pia mwambie. Sasa ile mkeo wangu si anaona?
ndiyo inamuumiza na yeye.
Si anaona.
Mm.
Kwa hiyo pia inaona watu wote inatakiwa tulinganiane.
Ndiyo.
Umeona? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ami yake pia kashindwa, kamlingania kamlingania mpaka kwenye vitabu vimeandikwa.
Sana. Mm.
Sasa yule na kamkosa. Na Allah akasema wewe si wa kubadilisha mtu.
Mm.
Allah ndio anamuongoa mtu. Sasa tumuombee kwa Allah na wengine waombee kwa Allah wapate nusra, wabadilishwe, Allah wabadilishe, waingie katika uongofu.
Ndiyo. Mm. Amen.
Maana unaweza kumkuta mtu ana dini ya kila kitu lakini hayuko katika uongofu. Uongofu kitu kingine na kuwa na dini kitu kingine.
Ah, sad sana.
Nari nari.